Yaani siku ya mwisho nilikuona Zanzibar.
Ah, sasa nyumbani kwa
Unajua siku ya mwisho nilikuona Zanzibar, mechi tulicheza Zanzibar bwana. Yaani pako umetoka na tako.
nyumbani kwa
So mchezo.
sasa mwanangu nimepungua sasa hivi mwanangu fika. Umesikia?
Bwana mnacheza mechi nyingi ya kirafiki bwana. Alafu juzi mumefunga kimya kimya tu.
Ah, sasa yani ukifungwa sio unajiandaa vizuri, unajua makosa yako, shehe. Mbona sio unatua ndugu yangu?
Mumefungwa kimya kimya bwana.
Mbona unatua?
Bwana, kufungwa ni kawaida, kila mtu anafungwa.
Unatua.
Mbona sasa nyinyi mkifungwa mnafungwa kimya kimya?
Sasa kwa hiyo nataka kutangazia huyu.
Ah, mimi natangaza vipi? Mimi na kazakazaka au na kwa Ibwe?
Eh? Kwa hiyo unataka sasa tutangaze. Kawane au nikupige simu mtu mzima leo tumefungwa leo au vipi?
Ah, nipigie simu bwana, kwa sababu mechi mimi sijui. Mimi naona tu wanaposti wanasema leo kuna mechi ya kirafiki. Sasa baadaye matokeo tunaangalia hatuoni amposti. Ah, wewe nipigie simu, niambia mwanangu tumefungwa.
Mbona jana mbona tumeua jana, tumeua mbona tumeposti.
Aisha, kwa sababu umeshinda ndio maana umeposti moja kwa moja.
Tumefungwa pia tumeposti.
Oya bwana, hii ni siri kubwa sana mechi ya kirafiki.
Eh.
Mkianza kushinda shinda ndio mtaona timu yenu nzuri. Lazima mfungwe ndio muone makosa.
Eh.
Kile sasa kwenye ligi ndio mtakuwa vizuri.
Ndo mpira ulivyo eti. Unapofungwa unajua makosa.
Sasa nyie shida mkifungwa kimya kimya.
Sasa unataka ndugu yangu tutangazie mara kwanza. Sikiliza.
Mtangaze kama mmefungwa.
Basi tukifungwa nitakupigia simu bwana. Shehe tumechanwa leo tumefungwa.
Tafurahi.
Kwa hiyo utafurahi basi.
Tafurahi.
Basi uje usaidie.
Wapi?
Kwa
Unataka wanyue? Bwana. Da.
sasa ndo mpira ulivyo.
Ndio. Nyie mna wastrika wazuri. Yaani mimi mwenyewe Dube namkubali. Mbombo namkubali, mna wachezaji wazuri na wakubali.
Kweli wapi sasa?
Yaani sio muhimu kunichukua mimi kwa sababu wao wapo.
Sasa mkishirikiana pale na kwa fresh. Predator. Mimi nakuita Predator. Alafu na minyoyo yako mwanangu ukiweka hivi ukimkimbiza mtu.
Aona zimekuwa nyingi, unaona? Zimekuwa nyingi.
Naona mwanangu sasa umezeka nyingi.
Na unaona siku hizi sitoke nje, aona nimekuwa vizuri, nimekuwa kama kijana.
Kwa hiyo utakicha unakuwa kama kijana.
Bwana sitoki, niko nyumbani tu na napumzika.
Ah,
Na nacheza cheza na watoto.
umetumika sana, lazima upumzike mwanangu. Umetumika sana.
Nacheza cheza na watoto. Diamond mwenyewe ameimba amesema bora tu enjoy maisha ndio haya.
Lazima kabisa ndugu yangu, lazima uenjoy kwa sababu umetumika sana, umepambana sana.
Yeah.
Kwa hiyo lazima
Kazi ikianze tena hapa, yani mambo mengi sana.
kazi ikianza imeanza mwanangu. Utakuwa mwili umerelax.
Imeanza.
Mazoezi unafanya lakini shehe.
Kidogo kidogo tu. Yaani sijaanza ile mazoezi magumu. Kidogo kidogo. Nafanya mazoezi ya tumbo, mikono, basi.
Ah. Utakuwa bonge wewe.
Shosh, unaelewa, lazima kukimbiza watu wakimbie.
Ah, najua. Sasa mimi ndo ningekuwa beki ndugu yangu, nikijikimbiza vile ah wewe. Nakupiga mitama tu mbele. Na nikuache. Ah, ukikatiza na kukata.
Oh, umekumbuka mechi ya Zanzibar? Ule beki wa Namungo ule.
Agrey katoka nje hapo hapo. Katoka nje hapo hapo.
Alafu tumeanza naye kukimbia kwa pamoja.
Eh.
Wewe umenyekea mpira.
Tumeanza kukimbia naye pamoja. Sasa haelewi yeye anabaki nyuma vipi, mi na kwa mbele vipi? Yaani
Ah,
kachukua mpira na mkono. Sasa ile video hamjaposti, mumeenda kuposti ile video nimekosa penalty.
ujue
Yaani nyie
kwa ushe kupata penalti?
wewe hapo umeongea na watu wa Azam. Umeongea na watu wa Azam. Ile video alimkimbiza yule, msiitoe, mtoe ile video ya penalty alikosa.
Wewe ushe kupata penalti?
Ah, bwana, penalty nilipata
Ushe kupata?
pale ilikuwa SV.
Ah.
Pale ilikuwa
Wewe tangu uje Tanzania ushe kupata penalti?
mechi ya Geita.
Ah.
Mechi ya Geita. Tulienda mapenalti wewe, mechi ya Geita ya FA hapa Mkapa hapa.
Na.
Mimi nilipiga penalti watatu.
Umepiga penalti tatu.
Nikapata. Nikashinda. Kwanzia hapo wewe umeenda kunifunga kule Zanzibar, nisifunge tena penalti wewe.
Eh? Eh. Vile tena.
Wewe hapo.
Jamani.
Hautaki nifunge penalti, wewe unataka nifunge goli za kawaida.
Kuna mechi moja Tanzania Prison nimekutafutia penalti mwanangu, ongoze kwa magoli. Umeenda kupeleka kwa mama.
Ah, bwana, ule msimu mlinifanyia kikao.
Mimi nimefanya kikao.
Mlifanya kikao Tanzania wote nisichukue ufungaji bora.
Ah. Ah. Ah, sio kweli.
Yaani nafunga magoli mnakataa.
Ah.
Oh, offside. Oh, mechi ya KMC.
Eh.
Unakumbuka ile mechi ya KMC?
Nakumbuka.
Nikapiga mpira nenda kuingia kule, ikamgonga yule nani Dante.
Eh.
Ikaingia.
Eh.
Wanasema goli sio ya kwangu, ya Dante. Ah, wewe unawaza nini sasa?
Ah. Sikiliza, haikuwa bahati yako tu shehe.
Ah, ndio maana mimi nilisema mimi siongee chochote, nikaa kimya msimu huu, tucheze sasa tuone sasa.
Ah, sasa msimu huu ndio umekuwa.
Dada deke. Yaani Mungu, mimi nakwambia unajua kitu kikitokea kwenye mpira kikubali kwa sababu ni mipango ya Mungu.
Msimu huu ndio umekuwa. Alafu
Nimekosa ufungaji bora ligi, nimeenda kuchukua huku CAF.
Eh.
Dada deke magoli 7.
Halo. Sasa mwanangu nimekumisi sana mwanangu.
Ah, mimi nimekumisi sana siku nyingi sana.
Nimemisi sana mtetemo. Kuna mtetemo wako ukipiga, afu kama kifua na kitu mbele hivi.
Mbele hivi. Kama generator. Kama generator au sio?
Kama generator. Huo mtetemo bado upo Tanzania au vipi? Hebu mwangalie yule.
Ah,
Oh, mwangalie yule. Mwangalie yule, mwangalie yule. Mwangalie. Njoo, njoo.
nani yule?
Huyu mwangalie. Anapiga mtetemo.
Ah.
Anapiga mtetemo.
Na tetema au sio?
Mtetemo wako umetuteka wengi ndugu yangu.
Ah,
Maana ukishaweka tu.
ya,
Ukishaweka tu huyo mwenyewe nakimbia nilikuwa cha.
lazima.
Kaseke, umeona Kaseke? Umeona Kaseke?
Eh, eh.
Umeona Kaseke? Ah, sasa pumba.
Ah, achana na Kaseke bwana, Kaseke anazingua.
Kaseke, umeona Kaseke?
Kaseke anazingua. Jana ulimwona Messi, Farid Musi Malik, Messi wa Bongo.
Nimemuona Messi jana.
Unajua yeye hataki kwanza mechi, ye anasubiri timu kama inaongoza, alafu ingie anza kutembea uwanja nzima.
Yes, nataka yes, nataka kudananda. Faridi nataka kudananda, hataki kingine chochote. Yeye anataka pasi.
Jana baada ya mechi nilimpigia simu nasi, wewe unapenda hivyo timu wanaongoza sasa, huko benchi unaingia sasa, ndio unaanza kupiga ile pasi yako pap, moja mbili tatu, unatembea uwanja nzima. Ukianza mechi hautaki kwanza mechi,
Ah, Faridi kwa mechi hataki. Anaogopa si kwa nini. Yeye kasaka.
hataki
Yeye anataka udanande tu.
bwana wewe usifanye kama hujui, unajua hataki kwanza mechi, yeye anataka kuingia.
Faridi anataka kuingia, anataka kudananda.
Yeye anataka kuingia atembee uwanja nzima.
Eh?
Anataka kuingia tembea uwanja nzima.
Ndo Faridi eti. Faridi hataki masiara.
Haya.
Sema mwanangu hongera sana mwanangu. Umefanya vizuri kweli msimu huu.
Asante sana mwanangu. Mimi nilikuwa naongea na wewe kila kitu.
Hongera sana mwanangu.
Kwambia kwambia tunapambana, tunapambana pambana tu basi tutafanya ndio yenyewe kazi.
Wewe mwana.
Hatuna kazi nyingine.
Kweli lazima upambane mwanangu. Kwa sababu unajua nini? Mpira ndo kazi yetu. Kwa lazima mtu upambane. Kuna watu nyuma wanakuangalia, si unajua?
Waya, watu wengi, watu kibao.
Watu nyuma wanakuangalia mwanangu, lazima.
Sasa kwa hiyo hapa shuti, ukipiga shuti kule unaziba jicho kule Chamazi.
Tabidi sasa hivi nifanye nigededia lako bwana kama mtetemo. Sasa hivi mtetemo.
Ah!
Napiga mtetemo. Kwa sababu sasa nipo mbali na wewe. Kwa hiyo nikipiga mtetemo na kuona kukumbuka.
Kumbe mtetemo huko pale pale.
Mtetemo? Mimi sijajua unaniruhusu niruhusu. Mimi sijajua ujue.
Mimi nakuruhusu mwanangu, wewe mwanangu nakuruhusu bwana.
Unaniruhusu?
Nakuruhusu wewe mwanangu. Tetema bwana.
Kwa ni teteme.
Tetema bwana. Tetema.
Baadaye ukanipigia simu ukaniambia, mimi sitaki teteme bwana.
Bwana kwa nini bwana? Wewe mwanangu sana bwana, wewe tetema.
Kwa hiyo teteme mwanangu. Kwa vipi?
Tetema.
Kaseke. Wewe Kaseke acha choo, wewe Kaseke acha choyo.
Kaseka anazingua. Kaseke njoo chukue sunusu.
Achukue nini?
Kaseka ashaanza kuweka na yeye sunusu.
Kaseke anaweka bleach sasa hivi, bisho.
Anaweka sasa hivi anaweka.
Sijui nywele ishatoka mvi. Nywele ishatoka mvi zitakuwa.
Ana nywele kabisa na upala kama nabii.
Sasa anapara.
Ana upala kama nabii.
Anapara kama ni kama profesa.
Kama profesa.
Profesa sasa hivi anapiga kofia sasa hivi. Unaona sasa hivi anapiga kofia.
Anaziba upala.
Anauficha sijui. Sasa hivi anaficha anapiga kofia mwanangu. Kwa mtetemo upo bado.
Ushaanza mambo yako sasa.
Ha?
Ushaanza mambo yako sasa.
Mambo gani tena ndugu yangu?
Ile umeanza ile swali lako.
Mimi uko sipataki sasa, mimi uko singilii bwana. Huko unajua mwenyewe.
Usifike kule kubaya.
Huko sifiki bwana. Sipataki. Huko shehe wangu mimi sipataki huko bwana.
Kule kubaya.
Huko utajua wewe mwenyewe.
Tunaelewa tu.
Naelewa, huko utajua mwenyewe ndugu yangu. Mwenyewe utamalizana nako. Kwa hiyo siingilii. Sijataki sasa. Huko sipataki ndugu yangu. Huko malizana nako.
So mchezo. Sio rahisi.
Eh?
Sio rahisi mwanangu.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Sio rahisi.
Sema sasa hivi mwanangu unang'ara sasa hivi mwanangu.
Nakwambia nyumbani tu, sitoki, niko nyumbani tu nacheza cheza na watoto.
Sasa hivi unang'ara mwanangu. Sijui pesa, pesa hizo.
Oh, unajua mimi vitu vya mtandaoni mimi sivifuatilia fuatilia sana bana.
Unafuatilie, fuatilie.
Sisi ni wachezaji. Hata sasa hivi kuna watu wengine wanatuma message wanatukana, mimi nacheka tu.
Sasa kutokana na mwanangu wewe usijali. Wewe usijali yani.
Kawaida sana.
Wewe angalia, wewe angalia.
Yaani vitu vidogo kwa sababu Kongo wenyewe washabiki ni hivi hivyo. Kongo wenyewe mtu atakutukana hivi anakuangalia hivi anakutukana.
Kweli kabisa.
Sasa kwenye simu sasa si message zinafutika.
Wewe angalia. Wewe cha msingi mtu mzima unataka kuangalia life yako wewe, usimwangalie mtu, unajua?
Ndio muhimu sana.
Kabisa mwanangu.
Muhimu sana.
Kumwangalia, ukijifanya kumwangalia mtu ndugu yangu utakuwa uendelee hivi.
Acha bwana. Sio mchezo.
Angalia life yako wewe kama wewe mwanangu steka. Wewe kwa mazano kwa nguvu zako ujue kuna leo na kesho.
Zanzibar Fenesi. Yaani mimi nasubiria tu siku ambayo utapiga shuti.
Predator King.
Haya. Dada dek. Ndio siku ambayo mimi nasubiria tu.
Unachokonoa sasa. Unachokonoa. Umeniambia nisije huko, na wewe usende huko.
Sawa sawa.
Unachokonoa sasa. Mtu mzima unachokonoa. Na mimi tushaongea mimi na wewe.
Sipiki. Sipiki bwana.
Ufike huko bwana kupeleka, usifike huko bwana kupeleka.
Bwana kule hakuna watu wa kunyoa nywele bwana, wa kunyoe.
Kwa sisi tupo pre-season ndugu yangu.
Hata kwa season kuna watu wa kunyoa, wanakunyoa bwana, upendeze. Vipi wewe?
Ndio tupo pre-season yetu, tupo ndani kutoka mazoezi ndani, mazoezi ndani. Sasa ndugu yangu ukirudi umelala umechoka. Kwa lazima upumzike kwanza. Unasubiri siku ambayo utakuja kuondoka kidogo ndio unanyoa.
Mtoto kaseke nini?
Jiko sana, mtoto Kaseke. Kwa hiyo mtoto Kaseke, yale. Kaseke unamsikia huyo?
Nyoa bwana.
Mtanyoa mwanangu, mbona niua sana ndugu yangu?
Nyoa bwana.
Mtanyoa.
Nyoa upendeze.
Mtanyoa. Wewe mtoto Faridi Musa nini?
Yule Farizi ana akili kama ya meneja wake Oscar.
Faridi ana matatizo bwana Faridi. Mtanyoa mwanangu.
Ana matatizo sana yule.
Mtanyoa. Sio mwanangu uko vizuri. Mpaka mtu kukamata kukabe. Sio mchezo.
Bwana wewe unajua sisi wa Kongo tunafanya mazoezi ya kuficha, tunajificha.
Mimi nakujua eti wewe ulikuwa unakimbia usiku usiku wewe. Wewe unakimbia usiku usiku. Leo sio ni umekaa kama Kaseke yani wewe tabia zako. Sikiza. Wewe
Ona kuna siku Dickson Job kanifata. Kaniambia, yani wewe nakufuatilia mazoezi ya timu, tukifanya mazoezi kama upo, lakini tukienda kwenye mechi kule wewe ndio unaamua matokeo. Yani lazima yeye kufuatilia. Kamwambia bwana, muda ambao wewe unalala ndio muda ambao mimi naenda kukimbia. Mimi siwezi kukimbia mchana bwana, mtaniona.
Wewe unakimbia usiku usiku saa 10, saa 11. Mimi najua eti. Tabia.
Sasa kuna siku nikakutana na kibwana. Ati nimekupata sasa.
Kaseke hizo tabia za Kaseke, Kaseke anakimbia usiku usiku yani. Yaani Kaseke tabia zake anakimbia usiku night yani night night anakimbia yeye. Yaani Kaseke bwana.
Wewe ndio safi mwanangu, lazima unakimbia kimbia ko. Yaani nikirudi saa 12, yani naoga nalala. Naamka saa 3 au saa 4 ndio naenda kunywa chai sasa. Tunapiga story pale, we maji mengi, story maji mengi.
Ukaenda kunywa chai. Wewe bwanangu kubwa
Mazoezi ya timu jioni. Yaani mimi niko full.
ushajeka fiti.
Niko full.
Hizo tabia za Kaseke hizo, Kaseke hizo, Kaseke kuna siku nishamfuma usiku usiku night hivi anatoka mwanangu huyo enda kukimbia. Anakimbia mwanangu. Afu baadaye mwanangu nakuja kumkumba huyo hapo mwanangu. Akirudi hivi anajifanya na uvivu kufanya mazoezi mwanangu. Lakini kumbe
Kumbe kashachoka usiku, kakimbia usiku kachoka.
atatoka usiku.
Yuko hoi.
Yupo hoi mwanangu, yupo hoi vitabana. Sasa hiyo ndo tabia zako kama za Kaseke. Alafu kwenye mechi mwanangu mnakimbia sana.
Wewe si midfield wewe ndio kutoa mapasi, mimi nakimbia bwana.
Ah?
Wewe midfield bwana, mimi ni wa kukimbia.
Messi kung'arisha sana.